Leo Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Mipango ya Uwekezaji, ameongoza Mamlaka ya Uwekezaji kutimiza moja ya ndoto kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzindua programu mpya ya kuwawezesha Watanzania kuwa wamiliki wa viwanda nchini. Mamlaka yetu inahusika na masuala ya uwekezaji na pia uwekezaji kwenye viwanda ni moja ya uwekezaji ambao unaangukia katika mamlaka yetu. Kwa hiyo tumezindua programu ambayo Mtanzania yeyote anayetaka kuanzisha kiwanda, kama ana mtaji, ana mashine za kuanzishia kiwanda hicho, anaweza kuja katika mamlaka yetu akapata eneo la kujenga kiwanda chake bure. Tunafahamu kwamba uwezo wa kupata ardhi na miundombinu ili kuweza kujenga kiwanda chako inaweza ikawa ni gharama kubwa sana ambayo Watanzania wanaingia na inawaathiri baadhi ya Watanzania kuwa na uwezo wa kuanzisha viwanda. Wanaweza kununua mashine, wanaweza kuajiri watu, wanaweza kuagiza mzigo kutoka nje, lakini hawana maeneo mahususi ya ujenzi wa viwanda. Kwa hiyo mamlaka yetu ina maeneo Dar es Salaam, ina maeneo mkoa wa Pwani, ina maeneo Dodoma, ina maeneo nchi nzima ambako Mtanzania yeyote mwenye kutaka kuwekeza, mwenye nia na uwezo atapata usaidizi kutoka serikali ya awamu ya sita kupitia mamlaka yetu ya TISEZA. Kwa hiyo naomba kutoa rai wafanyabiashara wa Kariakoo, wale ambao wanakwenda kuagiza mizigo nje, wafahamu kwamba kuna urahisi sasa hivi wa kuanzisha viwanda nchini. Wanaweza wakaja wakapata eneo la ardhi bure, wakajenga industrial shed yao. Tutawasaidia kuclear mizigo yao wanapoagiza mashine. Kuna vivutio viko pale ikiwemo misamaha ya kodi. Waje walete zile mashine wazalishe hapa kwa ajili ya soko la ndani, soko la Afrika Mashariki, na kwa wale wanaotaka kuuza nchi nyingine duniani pia fursa hiyo ipo. Na kuna vivutio tele na chungu mzima ambavyo vimetolewa na serikali ya awamu ya sita ambavyo tumevizindua hivi leo. Kwa hiyo ni programu ya kukuza viwanda, uwekezaji kwenye viwanda, lakini pia ni programu ya kusaidia Watanzania kuwa wamiliki wa uchumi wao wenyewe. Tunafahamu pia kwa maeneo haya ambayo tunayo, mfano pale Dodoma, eneo la Nala, tuna hekta zaidi ya 600, zaidi ya viwanja 300 ambavyo vinaweza vikatosha kabisa kujenga viwanda. Si rahisi Watanzania wakavijaza vyote kwa mitaji yao wao wenyewe, lakini tunafahamu Watanzania wapo ambao wanawabia nje, wanaweza wakapata mtu wa kushirikiana naye. Kama Mtanzania anambia na yeye Mtanzania ni mmiliki wa hiyo kampuni kwa isiyopungua 30%, wanaweza wakawa pia sehemu ya programu hii. Hiyo kwao ni local content. Tafuta mbia wewe diaspora, ulieko China, ulieko Uturuki, ulieko Vietnam, ulieko Japan, tafuta kiwanda kilete nyumbani. Kama wewe ni mbia kwa angalau 30%, ujue kwamba serikali yako inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan itakupiga tafu na kukuwezesha kuanzisha kiwanda. Na maeneo tunayo nchi nzima ambao tunaweza tukawasaidia. Sekta ambazo tunazilenga ni sekta 10 kwa kuanzia. Tunategemea sekta ya madawa, sekta ya pamba pamoja na viwanda vya nguo, tunategemea sekta ya karatasi pamoja na vifungashio, tunategemea sekta ya mpira pamoja na bidhaa mbalimbali za mpira, tunataka viwanda vya magari, tunataka viwanda vya pikipiki, boti pamoja na matrekta, tunataka viwanda vya mashine ndogo ndogo ambazo zinahusika kwenye kilimo. Tunataka pia viwanda ambavyo vinaongeza thamani mazao ya kilimo. Tunataka viwanda vya mbao pamoja na bidhaa za mbao ikiwemo furniture, lakini pia tunataka bidhaa za kielektroniki pamoja na bidhaa za majumbani. Kwa hiyo unatengeneza rice cooker, unatengeneza blender, viwanda vya namna ile. Ukija hapa TV, mafriji pamoja na vitu vinginevyo, tutakupa eneo la wewe kuanzisha biashara yako. Na tuna malengo ya kukua zaidi. Hapa tumezindua kongani angalau 5, lakini baada ya hapo tunaweza kwenda kwenye maeneo mengi makubwa zaidi na tuwakaribishe Watanzania wote. La mwisho, niombe Watanzania kuwa makini. Maeneo tulio nayo si ya urithi, si yale ambayo unaweza ukaamua kustaafia kuja kuchukua kiwanja kwa ajili ya binafsi yako. Tumeweka masharti kwa sababu hizi ni fedha za wananchi, zimelipa fidia kwenye maeneo yao, na tunachokitafuta hapa ni ajira pamoja na mauzo nje. Kwa hiyo kama kweli una mashine, una kiwanda, tutaomba evidence, tutakupa mkataba, tutakupa eneo, jenga kiwanda chako, kikamilika tutakupa hati yako. Bila kiwanda hamna hati. Kwa hiyo waje wajue kwamba serikali iko pale kwa ajili ya kuwasaidia, lakini imelenga wale ambao kweli wanatamani kuwekeza lakini wameshindwa tu zile hatua za mwisho ikiwemo ardhi na viwanja ili kuweza kuanza uwekezaji wao. Kwa hiyo akimaliza miaka 3, 5, 10, anaona biashara yake hailipi, anafungua bati lake, anaondoka nalo, ardhi yetu anatuachia Watanzania. Kwa hiyo ardhi yote itakayokuwa kwenye mfumo huu itabaki kuendelea kuwa mali Ya mamlaka ya uwekezaji kwa sababu imelipiwa kodi na wananchi wa Tanzania na ni kwa ajili yao. Kwa hiyo una kiwanda, leta. Ukiona mtu anataka ardhi hapa, hataki kuweka kiwanda chake kilomita 30 40 kutoka bandarini, basi huyo sio mwekezaji halisi.